Sema mimi namuona ni mtu poa ambao unajua Akon ni kati ya wale washikaji ambao huwaga wana show love bila kuonyesha kwamba, yani bila chuki.
Okay.
Mtu ana show love bila kujali kwamba anasema tenda wema afu nenda zako.
Okay.
Yeah, so ni mtu fulani afu amekuwa pia ana mapenzi na Afrika. Speaking of Akon kuwa na mapenzi na Afrika, kuna kipindi zilikuwa zikitrend video za Akon yani watu walidhani kwamba labda akavaa brand fake.
Mm.
Tunapoja kwenye hizi kampuni kubwa, maybe labda Dior, Versace, kuna zile replica zinakuwaga zipo, unakuta labda Adidas ila Abibas,
Mm. Eh.
Ah, okay.
Dididos. Hasa Mnyamwezi bwana, kipindi fulani hivi alishaikutana na skendo hiyo, alikuwa amevaa jacket ambalo lenyewe limeandikwa Drio.
Eh. Mm.
So watu wakadhani ngoma, clip ikatrendi sana. Sa according to Akon alivyoelezea kwamba mshikaji wake karibu alimfuata akamwambia, "Oh mwanangu, hii show tuliofanya juzi kitu kimeenda viral kinoma." So Akon akawa anamwambia kwamba yo, inabidi sasa tupige show. Nikamwambia sio kwamba imeenda viral kwamba watu wako kwenye positive, no negative, angalia.
Mm.
Sasa jamaa ndo akamwambia niangalie nini? Anambia hii koti umepata wapi? Mshikaji anamwambia Drio. Sasa jamaa akashangaa Drio. Akon akaanza sasa kumsanua mshikaji, hiyo sio Dior, hiyo ni Drio.
Mm.
Ni kampuni ya mwanangu yuko Afrika. So kuliko ni support Dior ambao ni kampuni ya kigeni, mimi na support wanangu kutoka Afrika.
Oh yeah.
So ila pia alikuwa na ile issue ya kumpa saa feki French Montana.
Oh yeah.
Okay.
Asa according to Akon, yeye anadai kwamba yeye anapenda unajua kila mtu huwaga anapenda kuvaa kupendeza. Akon ni mmoja kati ya washikaji pia ambao wanapendeza, lakini kati ya vitu ambao huwaga hazingatii ni kwamba eti sijui ni kampuni gani sijui nini. Yeye akiona kitu kikali kama amekipenda na ameona kuna watu wanavaa, anavaa. So alikutana na saa moja kali, ila ile saa ilikuwa ni feki na yeye hakujali, alinunua kwa $1,000 za Kimarekani. So kwa upande wake yeye alikuwa anaona $1,000 ni pesa nyingi sana kununulia saa, akawa ameivaa.
Okay.
Kwenye pita pita zake amekutana na French Montana. French akaiona ile saa akaipenda kwa sababu ni moja kati ya saa famous na zinauzwa ghali. Saa inauzwa 50,000 USD, bei ndefu sana.
Mm.
So French akawa anamsifia, wewe mwanangu, saa kali. So Akon unajua ule unyama nini, yo umeipenda, akaitoa akampa mshikaji. So French akaona kama yo Mnyamwezi amenikubali hadi amenipa hii saa. Kwa akawa amelock in kinoma, ni washikaji.
Noma sana.
Yani vibe Akon mwenyewe kwamba alifeel ile vibe la French kwamba yo huyu mwanangu sana. Ila baada ya wiki mbili French akamcheki mshikaji, yo ile saa ulionipa vipi? Kwa hiyo jamaa anashangaa vipi kwani? Anambia ile saa umenipa bwana feki. Yani feki kivipi? Ni plastiki? Anambia hamna, hiyo saa yenyewe. Sasa Akon alikuwa anakiri kwamba yeye hakuwa na hiyo understand kwamba eti kuna kitu fulani ni original, kitu fulani yeye anaamini kwamba kitu kikiwa kikali ni kikali tu, lakini sasa ndo akaja kumsanua kwamba bwana kuna madini ambayo ilipaswa yawepo kwenye hiyo saa ambayo ni original, lakini wewe ulionunua ni copy.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo akashangaa, sasa fresh unarudisha au vipi? Kwa sababu $1,000 hizo nimetoa.
Nipe.
So bure. So ilikuwa hivyo, sio kwamba eti alimpa kwa makusudi saa feki, ila yeye mwenyewe alikuwa ana idea kwamba saa ni feki au sio feki.
Oh yeah.
Yeye alikuwa anaangalia tu uzuri wa nje kwamba unyama umekaa, imeisha.
Cha msingi unyama tu. Eh, yani kama tumependeza basi show imeishia hapo.
Yeah.